Nirudie hapo kidogo tu, hapo kidogo tu, napataka upasikie upaelewe. Na hii nyimbo leo ikiwa ni WCW by Nasha Travis akitokea, please naomba wanaume muelewe hiki kibao. Anasema si lazima awe mtu wa miraba minne, umeelewa? Pandikizi la mtu ama mtu mwenye ma six pack kibao. Si lazima uwe ni mtu wa kununua mapiza piza, lakini ukinunua utaumwa wapi? Unaona mambo ya kawaida sana, utaumwa wapi? Si ununulie pizza tu, lakini si eti ni lazima, umeelewa? Lakini hata hivyo nasema akitokea mtu tu, akitokea mtu ambaye anaeleweka, akitokea mtu ambaye anajua kumpenda na kumjali, anampeleka mpaka kwa mama nyumbani, eh? Na nimekaa nimejitafakari, nikaona ni kama huu ujumbe ulikuwa unakuja kwangu specifically. Nasha Travis akitokea kwenye mbili hatari. Unasemaje kupitia 2493124931? Iko wazi kabisa. Ukianza na neno mbili hatari, ikiwa unabaki nyumbani, Nasha Travis akitokea ndo hiyo chini kwa chini. Unasikia hapo sasa? Haya, bora tuwe na penzi la kumwaga, utatoboa kwenye karne hii. Na sijui ni kwa nini pia wanaume hizi theory mnakuaga nazo, yaani mnakuaga mnazijua na mnazielewa kabisa, lakini kuna mambo fulani ambayo ningependa niongee na wanaume. Tafadhali, kama ni mwanamume ambao unanisikia sasa hivi, sikiza nikwambie, kuna vitu vidogo vidogo kwenu huwa vinakaa ni vidogo sana, lakini kwetu vinajalisha pakubwa sana. Umeelewa? Yaani kuna kitu ambacho mpaka mwanamume anaweza kuja kuambia, imagine demu wangu amenikasirikia sasa, ati hiki kitu ndo kimefanya amenyamaza siku ya pili sasa. Sasa ukimwangalia nakiona kama kitu kidogo tu, lakini sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Alafu ukitaka kujua sasa ni kusudi ni kwamba mwanamume mfanyie hivyo hivyo, utasikia wewe. Wewe ni mwanamke, hupaswi kulipiza. Unapaswa kuwa umenisikiliza, nilikwambia unifanyie hiki hujanifanyia, lakini wewe mwambie na kitu changu nahitaji unifanyie, basi utakawe utasubiri, utamkumbusha mara kwanza, utamkumbusha mara pili, mara tatu, mpaka umechoka, umekasirika, ndo anajifanya sasa. Sasa anakasirika nini? Si nilikuwa nitamfanyia tu, mbona hujafanya? Na mbona umeningoja nikukumbushe mara mbili tatu? Haipendezi kabisa. Umeona tabia ambayo leo ikiwa ni WCW tunatoa siri zetu za kike, tungependa tu ziwasaidie katika mahusiano yenu, katika zile ndoa zenu ambazo mko pale ndani. Umeona mambo madogo madogo, ukirudi nyumbani ama mke wako akikupigia akwambie, sikiza mme wangu, leo nimekuandalia chakula ukipendacho, tafadhali rudi nyumbani mapema. Unakaa mpaka jioni. Umeona, ukikuja watu walikula wamelala, unakasirisha watu, unapata umenuniwa, umefuriwa, unaweza kusema sasa mimi ningefanyaje? Jitahidi, ukiona amefanya kabidii kidogo, jitahidi na wewe pia uappreciate ile bidii, alafu utaona mahusiano yatasonga kirahisi kabisa, eh? Sisemi kitu. 24931 ukianza na neno mbili hatari.